Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ndugu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha tumeweza kutekeleza ibada ya swala hii ya dhuhuri, na kwa hizi dakika chache tunazitumia kukumbushana mawili matatu kwa mambo yenye kufungamana na dini yetu. Katika hii siku ya leo huwa tunaangazia mambo yenye kufungamana na imani, mambo yenye kufungamana na itikadi, na kuyazungumza yale ambayo ni yenye kulinda imani, yenye kuhifadhi itikadi, na pia tunayazungumza yale ambayo yenye kuvunja na kuharibu imani na itikadi ya Muislamu. Katika miongoni mwa vitu ambavyo vyenye kuharibu na kuvunja itikadi ya Muislamu ni makundi haya ambayo kama vile Mashia, ambao hawa Mashia itikadi zao na imani yao zilivyojengwa na misingi yao, basi ni vitu ambavyo vyenye kuharibu Uislamu wa mtu. Yaani Ushia itikadi zao na imani waliokuwa nayo na ile misingi iliyojengwa katika madhehebu yao kama wanavyoita wenye madhehebu, inavunja misingi na itikadi sahihi ya Muislamu. Na bado hatujaingia katika kuzungumza mambo ya kiitikadi, yani Mashia namna wanavyoitakidi itikadi zao, wanaitakidi vipi Qur'ani, wanawaitakidi vipi masahaba, wanaitakidi vipi mambo ya ghaibu, mambo mengi tutakuja kuyazungumza. Lakini mwanzoni tuko katika kuzungumza Mashia ni akina nani, ni yapi madai yao, je, madai yao ni ya kweli, na wanawachukuliaje Ahlul Bait kwa vile ambavyo wao wanavyotangaza, wanavyojitangaza katika ulimwengu kwamba wao ni watetezi wa Ahlul Bait. Je, ni kweli? Tumefika katika kipengele cha kuonyesha namna Mashia wanapowatukana Ahlul Bait, namna Mashia Ithna Asharia wanavyowavunjia heshima Ahlul Bait, namna wanavyowavunjia hadhi Ahlul Bait, namna wanavyowakejeli na kuwatangaza katika ulimwengu kwamba hao Ahlul Bait ni watu wabaya, ni watu wenye tabia chafu, ni watu wenye maneno machafu, kama tulivyoona katika kalima ya jana. Na leo tunaendelea, leo tunamwangalia Fatima bintu Rasulillah. Fatima binti Rasulillah ni mmoja kati ya watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatima bintu Rasulillah ni mmoja kati ya watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Fatima alayha salam ni mmoja kati ya wale wanawake bora, wanawake watukufu katika Uislamu, wanawake bora na wanawake watukufu katika Uislamu. Huyu Fatima ni mtu mwenye nafasi ya juu, ni mtu mwenye heshima, na ni kati Ahlul Bait, ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika wanawake watukufu, wanawake waliokuwa na cheo cha juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Mashia wanamtangazaje Fatima? Mashia wanamtangaza vipi? Vipi heshima yake huyu wa Fatima mbele ya Mashia Ithna Asharia? Mashia ambao wanadai kwamba wao ni vipenzi wa Ahlul Bait, ni watetezi wa Ahlul Bait. Wanamzungumziaje Fatima? Mashia wanamzungumzia Fatima kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao hawana adabu, hawana heshima, hawana aibu, ni katika wanawake ambao tabia zao ni mbaya. Ile nafasi waliopewa na Allah ya kuwa mwanamke bora, wao wanasema hii nafasi haimstahili. Kivipi? Kwa namna ambavyo wanavyomsifu. Tutaanza na riwaya ya Abu Jaafar Al-Kulaini fi Usul al-Kafi. Abu Jaafar Al-Kulaini fi Usuli al-Kafi. Huyu anaitwa Muhammad ibn Jaafar al-Kulaini, ni mmoja kati ya wanazuoni wakubwa wa Kishia wa vitabu vitegemezi vyenye kutegemewa vya hadithi. Muhammad bin Yaqub, naam, afwan, aitwa Muhammad bin Yaqub Abu Jaafar al-Kulaini. Huyu ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana wa Kishia, mmoja kati ya vitabu vinne tegemezi vya Kishia vya hadithi. Kama ambavyo sisi tuna vitabu tegemezi vya hadithi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, tuna Ibn Majah, kuna Tirmidhi, kuna Abu Daud, vitabu sita ambavyo tunavitegemea vya hadithi. Wao wana vitabu vinne tegemezi. Miongoni mwa hivyo ni hichi Al-Usul al-Kafi. Hichi ni kitabu cha hadithi ambacho mtunzi wake ni Muhammad bin Yaqub Abu Jaafar al-Kulaini. Huyu ana riwaya ameieleza katika kitabu chake katika Usulul Kafi. Kwanza anatuonyesha kwamba huyu Fatima ni mtu ambaye hana adabu, hana aibu, ni mwanamke ambaye yani tutaona haya maneno aliyoyasema yanamaanisha nini. Anasema kwamba anna Fatimata, kwamba huyu Fatima bintu Rasulillah akhadhat bitalabib Umar, akhadhat bitalabib Umar fajabadhathu ilaiha, kwamba huyu Fatima alimshika Umar, alimshika tai, tuseme jalabibi manake pale kwenye shingo, yani alimshika shingo Umar kisha akamvuta, fajabadhatu ilaihi manake akamvuta katika mwili wake, yani kama kumuonyesha ubabe na ukali. Sasa tukimwangalia Umar bin Khattab ni nani? Ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahaba bora watukufu na habari zake zinafahamika. Na huyu Fatima ni katika wanawake bora, wanawake watukufu wenye tabia njema na tabia nzuri. Imefikiaje kufikia hatua ya kwenda kumshika Umar shingo na kumvuta, kumsegeza katika mwili wake? Yani alimshika kwida, yani akamshika, kitu ambacho kwa akili zetu za kawaida hakiingii akilini. Fatima bintu Rasul hawezi kufanya kitu kama hichi, hawezi kufanya kitu kama hichi cha kumshika Umar shingo, kumshika kwida na kumvuta. Wanagombana nini? Wanagombania kitu gani? Una ugomvi upi? Lakini hivi wewe kama una mke wako alafu anakushika hivyo, alafu jamii inafahamu kwamba yule bwana mke wake anamkunja yule mke wako katika jamii huwa atatazamika kwa sura gani? Yule mke wako katika jamii atatazamika katika sura gani? Kwamba anakushika kwida wewe, akakusukasuka, akakukunja kunja. Sasa huyu Muhammad bin Yaqub Abu Jaafar al-Kulaini ameeleza hii riwaya kwamba Fatima radhiallahu anha akhadhat bi talabibi Umar fajabadhathu ilaiha, alimshika Umar tai vizuri akamkunja akamleta katika mwili wake. Wa fi kitabu Sulaim bin Qais, kitabu Sulaim bin Qais vile vile ni moja kati ya vitabu ambavyo tegemezi kwa Mashia. Anasema annaha, kwamba huyo Fatima bintu Rasulillahi radhiyallahu anha salamullahi alaiha taqaddamat ila Abi Bakari wa Umar. Fatima bintu Rasulillahi alipokufa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alienda kwa Abubakari na Umar. Wakati huo Abubakari ndiyo khalifa, ndiyo kiongozi wa umma baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Umari akiwa naye kama mshauri fi qadiyati Fadak, katika kesi ya ardhi ya Fadak, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umiliki wa ardhi ya Fadak. Sasa mitume huwa hawarithiwi mali kama alivyoeleza Masahaba walipokea riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume harithiwi, Mtume harithiwi mali, mali ya Mtume huwa hairithiwi. Kwa hiyo katika miongoni mwa vitu ambavyo kaviacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ardhi ya Fadak. Kwa hiyo kama ilivyo kwamba mitume hawarithiwi, kwa hiyo ile ardhi ile hakurithishwa Fatima, hakurithishwa kwa sababu mtume hawarithiwi. Kwa hiyo kwamba jambo hili eti hapa kuna vitu viwili tuviangalie, kwamba huyu Fatima binti Rasulillahi akaenda mpaka kwa Abubakar na Umar, watashajarati maahuma, kufika kule katika ikulu ama sehemu ya ofisi za hawa watu za kiutawala, huyu Fatima akaenda akagombana na Abubakari na Umar, akagombana nao vikali. Watakallamat fi wasati nnas, na Fatima akazungumza katikati ya watu. Wasahat wa jamaa nnas, akapiga makelele na watu wakakusanyika. Fatima mwanamke mwenye heshima, mwanamke mtukufu, mwanamke bora, mwanamke mwenye hadhi yake mbele ya Allah tabaraka wa taala, apige makelele kwa sauti kubwa, aongee tena, aongee na viongozi wa Kiislamu kwa sauti ya juu ya kukosa heshima kiasi ambacho mpaka watu wakakusanyika. Ina maana kwamba wanamtangaza, yani Mashia wanamtangaza Fatima hakuwa na adabu, hakuwa na heshima, hakuwa na staha ya kujistahi kama mtoto wa Kiislamu, kama binti wa Kiislamu, si mwenye kuwa na staha. Anazungumza mbele ya wanaume kwa sauti kubwa, tena anakwenda kuwagombesha viongozi wa umma. Na sisi twasema hashaha, ameepukana na hili huyo Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametakasika na tabia hii chafu mbaya. Leo tu mwanamke nyumbani kwako anaambiwa kwamba ikiwa ametofautiana na wewe asipandishe sauti yake juu. Ikiwa anakupandishia sauti mpaka jirani wanasikia sauti yake, anaambiwa mwanamke huyo hana adabu, hana heshima, sio mwanamke bora. Sasa inakuwaje huyu Fatima binti Rasulillah, binti aliyepata malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti aliyekuwa ni katika wanawake bora wa umma huu, aende akagombane na Abubakar na Umar tena mbele za watu na kuwapigia zogo, bimaana tashajarat. Tashajar manake kule kugombana, yani walikuwa wakigombana, yani Fatima alikuwa akigombana na Umar na Abubakar, na kwa sauti kubwa ya juu mpaka watu wakakusanyika pale, ikawa anachamba kwa lugha ya kisasa. Hivi kweli Fatima anaweza akawa hivi? Fatima bintu Rasulillah, kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi wa umma huu, mwanamke bora katika wanawake wanne wale bora, na yeye yumo, awe aonyeshe utovu wa adabu kama huu, aonyeshe heshima mbaya kama hii. Fahal kanat urmata, hivi huyu Fatima alikuwa ni mtu ambaye ana ulimi wa juu, ana ulimi mkali, mkorofi, mtovu wa adabu? Yani Fatima ana ulimi mkali, ana ulimi wa juu, mkorofi, mtovu wa adabu, anakwenda kumsemesha Abubakar na Umar kwa kugombana nao na kupiga makelele mpaka watu kukusanyika. Nini? Kwa sababu eti kuna ardhi ya Fadaki, nyinyi hamjanipa, ni urithi wa baba yangu. Mwanamke bora hawezi kufanya jambo kama hili. Mwanamke mtukufu aliyebeba sharafu ya umma huu wa Kiislamu, mwanamke bora katika umma huu wa Kiislamu baada ya mama yake Khadija, hawezi akaongea maneno kama haya, hawezi. Lakini hii ni kuonyesha namna Mashia yale madai yao ya uongo ya unafiki kwamba wao ni watetezi Ahlul Bait, sio kweli.
Wasingewadhalilisha hivi katika vitabu vyao, na haya tunayanukuu kwenye vitabu vyao wenyewe, ukurasa wa 253, kitabu Sulaimu bin Qaisi ameeleza haya. Warawa al-Kulainiyu fi al-Furu', na huyu Kulainiyu fi al-Furu' katika kitabu kinaitwa Al-Furu' Muhammad bin Yaqub Abu Ja'far al-Kulaini, yeye naye vile vile amepokea riwaya rawa. Yeye ni kama unavyoona sisi tunavyomchukulia Bukhari, tunavyomchukulia Muslim, na wao ndio wanavyomchukulia huyu bwana katika mambo ya hadithi, kwamba huyu alikusanya hadithi za Ahlul Bait. Sasa anaeleza huyu bwana katika Al-Furu', katika Furu' ukurasa wa 149 mpaka ukurasa 150, anaeleza riwaya hii, anasema annaha salamullahi alaiha, kwamba huyu Fatima binti Rasulillahi, Allah amridhie na Allah ampe amani, ma kanat radhiya bizawaji min Ali, hakukubali kuolewa na Ali, Mtume kamlazimisha. Yani Fatima hakukubali kuolewa na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alimuoa Fatima binti Rasulillah. Sasa huyu Al-Kulaini ana riwaya anaeleza katika Al-Furu' kwamba Fatima hakukubali kuolewa na Ali bin Abi Talib. Idh dakhala alaiha abuha, pale alipoingia baba yake, yani ashaozeshwa, yupo kwake, anaendelea na maisha yake. Sasa baba yake akaenda akamtembelea, wahiya tabki, akamkuta Fatima analia, akamkuta Fatima analia. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Fatima, akamuuliza akamwambia, ma yubkiki Fatima, mwanangu, unalizwa na nini wewe? Kipi kinakuliza? Kana kwamba Mtume ashajua kwamba huyu analia kwa sababu nimemuozesha Ali na hamtaki. Akamwambia, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Fatima, fa wallahi, na apa kwa Allah, lau kana fi ahli khairu minhu ma zawajtuki, lau katika familia yangu kungelikuwa na kijana aliyekuwa bora kuliko Ali, nisingekuozesha mimi wewe. Lau katika familia yangu, katika ukoo wangu huu, lau ungelikuwa kuna kijana aliyekuwa bora kuliko huyu Ali, mimi singekuozesha. Yani nimekuozesha hiyo basi, huyu ndio nimemuona ana fadhali afadhali, ndio nikakuozesha wewe. Kisha akamwambia, wama ana zawajtuka, na mimi sio nilokuozesha wewe, walakin Allah wama ana zawajtuki, mimi si mwenye kukuozesha wewe, walakin Allah zawajaki, lakini Allah ndiye alikuozesha. Kwa hiyo ujue kwamba huyu Ali wewe umeozeshwa na Allah, sio mimi. Lau kwamba mimi ningelimpata bora kuliko sasa, yani hapa sijui tusemeje, yani mke ambaye yani Ali kaozeshwa na Allah. Kwa hiyo Allah hajui watu bora. Yani Allah subhanallah, sijui hizi riwaya wakati wanapozisoma wa Mashia, sijui wanazitafakari, sijui wanazifikiria kwamba kweli Ali bin Abi Talib alikaozeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mtume aseme ingelikuwa kuna bora kuliko mimi usingekuozesha huko. Yani kwa maana hiyo kwamba hii ni vurugu mechi. Akamwambia kama wama ana zawajtuki walakin Allah zawajaki, mimi sija kuozesha bali Allah ndio kakuozesha. Walamma dakhala alaiha abuha, lakini kwa mara nyingine sasa alipokuja kwa mara ile ikapita, akaja tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Fatima salawatullahi alaiha wamahu, yani sallallahu alaihi wasallam akiwa Mtume akaingia pale ndani kwa Fatima. Lamma absarat abaha, yani Fatima alikuwa ametulia mwenyewe katika nyumba yake, katika nyumba ya mumewe. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia sasa, Fatima alipomuona tu Mtume, damaati ainahu, macho yake kaanza kutoa machozi.
Hiyo ni siku nyingine, ile ya kwamba mimi bwana sijakuta bora zaidi yake mimi nikakuozesha na nini, ile ikapita. Ikaja siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa mwanawe. Kwanza Ali ni mdogo wake, ni mtoto wa baba yake mdogo, lakini pia ni mkwewe. Kwa hiyo kwenda kwa Ali ni jambo ambalo ana sababu nyingi za kwenda. Kwa hiyo akaenda kwa mara nyingine. Fatima alayhi salam alipomuona baba yake hapo hapo akalia. Akalia. Qala ma yubkiki ya bunayati, haya mwanangu, kipi kinachokuliza wewe Fatima mwanangu kipenzi, niambie, kila nikija hapa wewe walia, haya niambie mara hii kipi kinachokuliza wewe? Angalia Mashia walivyomtangaza Fatima kwamba ni mwanamke ambaye hana shukurani, hajui maisha, ni mtu wa kutoatoa maneno kwa sababu ya maisha ya mumewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, ittala'tu fi an-nari fara'aytu akthar ahliha an-nisa, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, mimi nimeuangalia moto nikaona wakazi wake wengi motoni ni wanawake. Ikaulizwa, kwa nini mwanamke? Ya Rasulullah, imekuwaje wanawake wamekuwa wengi motoni? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukthirna laana, nyinyi wanawake mnakithirisha sana vitendo vya laana, watakfurna al-ashir, na mnakufuru maisha, nyinyi mnatoa maneno mabaya kwenye maisha, maisha ya waume zenu mnayasema kwa ubaya, ndio maana mmekuwa wengi motoni. Sasa hii sifa Mashia wamempachika nayo Fatima binti Rasulillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika nyumba ya Fatima, Fatima alilia, amwambia Fatima, walizona nini wewe? Fatima akasema qillatu tu'mi, njaa tupu hapa, hapa kwangu ni njaa tupu, qillatu tu'mi, hapa ni njaa tupu, hapa kuna njaa tu, qillatu at-tu'mi, hapa njaa tupu. Yani Fatima eti anamlalamikia babake kwamba hapa bwana ni njaa tupu hapa, maisha hapa ovyo kabisa. Wa kathratul ham, lakini hapa tuna shida hapa mpaka kwenye kope, kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu ametumia neno wa kathratul ham. Katika hii nyumba hii ya mume wangu kuna matatizo mengi, yani tuna vitu vingi tunavihitaji. Hamu ni shida ambazo mtu anazihitaji, yani ni vitu ambavyo anavihitaji mtu alafu havipati, hana njia kuvipata, inaitwa hamu. Hapa hatuna kitanda, hapa hatuna godoro, hapa hatuna vikombe, hapa hatuna hivi, hapa hatuna hivi, hapa hatuna hivi, hatuna pazia. Yani hamu, vitu vizuri unavihitaji alafu huvipati, na kwa ni hamu. Kisha akamwambia sio hamu tu, bali hapa washiddatul ghammi, na kuna matatizo mengi sana hapa twashindwa kuyatatua. Yani wana matatizo yenye kuwaathiri, matatizo yenye kuwapa huzuni, hawana njia ya kuyatatua hayo matatizo. Maneno haya wanaeleza kwamba Fatima alimlalamikia baba yake kuhusu maisha yeye na mumewe. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema wallahi, naapa kwa Allah, yani Fatima anaapa, naapa kwa Allah, laqad ishtadda huzni, huzuni yangu mimi kuwa kubwa sana kwenye maisha, mimi sina raha. Yani Fatima anasema yeye hana raha kwenye maisha ya ndoa na Ali bin Abi Talib, sina raha mimi. Washtaddat faqati, na mahitaji yangu yamekuwa mengi, hakuna lilotatuka hapa. Ishtaddat faqati, faqa maana yake ni yale mahitaji yanayohitaji mtu, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni nini. Asema yani hapa ndio vimezidi matatizo. Watala suqumi, na maradhi yangu yamekuwa mengi, naumwa sana mimi hapa, ni kuumwa wagonjwa tu yatuishie hapa. Maneno haya, riwaya hii ipo katika Kashful Gham, ipo katika Kashful Gham au Ghumma, kitabu cha Kishia, ukurasa wa 149 hadi ukurasa wa 150. Kitabu hiki wamekiita cha kitabu cha Al-Majlisi, moja kati ya wanazuoni wakubwa Al-Majlisi. Hii riwaya ipo ndani Hichi kitabu Kashful Gham au Ghumma chaeleza namna ya kutatua matatizo. Kwa hiyo wameileta hii riwaya kwamba muangalieni Fatima alivyokuwa na majanga na matatizo aliyatatuaje, lakini huku ni kumtangaza hovyo Fatima kwamba hana staha, hana stara, tabu na dhiki. Watasema kwani kuna shida gani kumwambia babake? Huo si utaratibu, kwa sababu kwanza Fatima analia kwamba hakuridhika kuolewa na nani? Na Ali bin Abi Talib. Lakini pia sisi tunasoma historia ya nani? Ya Ismail alayhi salam na baba Ibrahim, kwamba mzee Ibrahim alienda kumtembelea nani? Mwanawe Ismail. Kufika pale akamkuta mke, haya tuambie muendeleaje hapa. Mke ule aliyaponda maisha yale na mumewe, aliyaponda kama Fatima anapoponda hapa. Na sio kweli Fatima hajaponda maisha, ni uongo wa Mashia kuwachafua Ahlul Bait. Yule mwanamke aliyaponda maisha yeye na mumewe. Mzee baba yake Ismail ambaye ni Ibrahim alayhi salam alimwambiaje? Alimwambia akija mumeo mwambie hichi kizingiti akibadilishe, hichi kizingiti cha mlango hichi akibadilishe. Ismail aliporudi alayhi salam, mkewe amwambia, bwana, kaja mzee mmoja hapa kauliza hali zetu, nimemueleza, lakini anatuambia kwamba eti hichi kizingiti cha mlango tukiondoe. Mimi kikiangalia mbona kizima kina shida. Akamwambia huyo ni baba yangu na kizingiti ni wewe, ameniambia nikuache. Mzee Ibrahim alimwagiza Ismail amwache mkewe kwa sababu ya mke amekuja kuelezea matatizo. Na sasa ni kitu ambacho hakikubaliki, sio sifa ya mwanamke mwema. Hii sio sifa ya mwanamke mwema kuwa hivi, sio sifa ya mwanamke mwema. Na ipo riwaya nyingine tutakuja kuiangalia namna ambavyo Fatima alivyoonyeshwa na Mashia kwamba ni mtu ambaye hata imani pia hana, ile imani ya subira kwamba hana. Ni riwaya ndefu kidogo, tutaiacha, tutakuja kuiangalia katika kalima inayofuata. Lakini kwa kifupi, Mashia sio kama wanavyojitangaza kwenye ulimwengu kwamba eti wao ni watetezi wa Ahlul Baiti, wanawatukuza. Hamna, vitabu vyao vinawatukana na kuwadhalilisha Ahlul Bait. Mfano kama hizi riwaya tulizozisoma zipo ndani ya vitabu vyao, zinamwelezea Fatima alipokuwa hana adabu, hana heshima, mwenye ulimi mpana, mwenye ulimi mrefu, mtovu wa adabu. Lakini si hivyo tu, anayakufuru maisha. Kile babake akija analia, analia tu nini? Mume mimi sijaridhia kuniozesha mume huyu. Kaja mara nyingine analalamika matatizo ya maisha, njaa bwana, hapa nyumba ni njaa tupo hapa, kuna maisha hivi kweli? Wakati huyu Fatima baba yake zimekuja riwaya anaelezwa kwamba ulikuwa unapita mwezi mwezi mwezi, katika nyumba yake hakufuki moshi, katika nyumba yake hakufuki moshi, mwezi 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 hakufuki moshi, hakuna chakula, hali ni ngumu, wanachokula ni tende na maji. Kwa maisha ya dhiki anayefahamu, lakini ni binti ambaye kalelewa katika misingi ya imani ya uchamungu ya subira. Hawezi kutoa maneno kama haya kukashifu maisha ya wewe na mumewe, haiwezekani. Lakini hii ndio kawaida ya Mashia. Sio kwamba Mashia wanatoka na masahaba tu, hata Ahlul Bait wenyewe hawakusalimika na matusi ya Mashia. Nasallallahu tawfiqa wa salama, wala hawla quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.